Kitu kina trend kwenye mitandao kinasema nchi nzima kulijengwa miradi ya maana, Dodoma wakaletea hospitali ya Mirembe. Sasa sijui kama tatuambia kwa nini waliloketi. Mheshimiwa Selasini, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, ugonjwa wa akili una sababu nyingi. Nyingine ni kurithi, nyingine ni matumizi ya madawa ya kulevya, lakini vile vile mifadhaiko. Sasa ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri, zamani kulikuwa na vituo vya counseling kwenye mashule, vyuo vikuu, taasisi ambazo zinajumuisha watu wengi kama hata bunge hapa, ambapo watu walikuwa wanakwenda wanapewa ushauri nasaha. Sasa je, serikali iko tayari kufufua vituo hivyo ili kusaidia kukabiliana na ugonjwa huu wakati unapoanza?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la nyongeza Mheshimiwa Joseph Selasini kama ifuatavyo. Lakini kabla sijaanza na hilo nichangie kidogo tu katika hili swala ambalo Mheshimiwa Spika na umelisema. Sio kwamba wagonjwa wengi wa akili wako Dodoma, la hasha. Tulikuwa tumeanzisha hii taasisi tena kubwa na ni hospitali yetu ya rufaa ya kitaifa ya Mirembe kwa sababu tu ya nature na kwa sababu pale tuna gereza la Isanga na wengi wa watu ambao walikuwa wanapelekwa pale ni gereza ambalo ni kubwa, wale kesi zote kubwa kubwa zile hususan na masuala ya mauaji wanawekwa pale, na lengo ni kuhakikisha kwamba hawa watu ambao wamehukumiwa pale, je, afya yao ya akili iko vizuri? Lakini sio kwa sababu mkoa wa Dodoma una wagonjwa wengi wa ugonjwa wa afya ya akili. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nirejee katika swala la msingi la Mheshimiwa Joseph Selasini. Ni kweli visababishi vya afya ya akili ni pamoja na kurithi. Kuna watu ambao ndani ya familia yao wanapata magonjwa haya ya akili kutoka baba kwenda kwa na mama au kwenda kwa watoto. Lakini vingine visababishi matumizi ya madawa kulevya, masababishi ya vileo mbalimbali, lakini vile vile hali ya maisha na stress ambazo watu wanazopata nazo zinapelekea watu kupata afya ya akili. Na ugonjwa ambao mkubwa ambao unasumbua sana sasa hivi ni ugonjwa wa sonona, depression. Huu ugonjwa ni kidogo ni mgumu sana kuweza kutambulika, na ni mtu huwa anaanza kujitenga, anajiona kwamba hana thamani katika jamii, anaona hathaminiwi, na wengi wanaishia kwenda kujiua. Ni kweli hili jambo na sisi tumeliona kwa sababu tumeona matukio mengi, aidha mtu kujidhuru yeye mwenyewe ama kudhuru familia yake. Kwa hili tumeanza kuliona na tunaendelea kuimarisha huduma za msingi ikiwa ni pamoja na ushauri nasaha, lakini vile vile naendelea kutoa rai jamii kuanza kubaini zile dalili za awali na kumpatia mtu zile huduma ambazo anazihitaji za afya, kwa sababu magonjwa mengine haya si rahisi sana kuyabaini katika hatua za mwanzo, lakini mtu anapoanza kuona mabadiliko ya kitabia katika mtu ambaye yuko karibu naye, ni vizuri basi ya mtu ale apate ushauri sasa au aende katika hospitali kupata huduma za afya.